Wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ya shakiyan hamma alhayati wa dhiqiha abshir farabbuka qad abana almanhaja. Man yattaqi arrahmana jalla jalaluhu yaj'al lahu min kulli dhiqin makhraja. Mwanadamu hufikwa na wakati akaijihisi kwa ule ubinadamu, mbona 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 hali namna hini, mbona mambo namna hini, ana hamu ya hili, ana dhiki ya hili, ana shida ya hili. Mshairi asema ya shakian hamma alhayati, e mwenye kushtakia hamu ya maisha, ukaona una matatizo kimaisha. Na hapa kuna wakfa muhimu sana. Ni wachache utawapata washtakia hamu ya maisha ambayo ni maisha. Kuna maisha siyo maisha, na kuna maisha ndiyo hakika ya maisha. Kivipi? Mtu atakushtakia yeye hapati kazi, akipata kazi haina mshahara mzuri, sehemu ya kukaa matatizo, nyumba za kukodisha tu siku zote, watoto hawana fees. Yani akashtakia maisha kama haya. Lakini ni wachache sana umpate anakushtakia. Hawa ni wengi wanakushtakia kama haya, lakini ni wachache kukushtakia kwamba ana dhiki ya maisha ya kuwa hapendi kuswali, hapendi kusoma Qur'ani, hapendi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapendi kwenda msikitini, hapendi kusikiliza madarasa, hapendi mambo ya kheri, kwa sababu yeye aona hii si katika miongoni mwa maisha, yani hayamo katika maisha yake yeye kuwa mtu aliyokuwa atakiwa awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maisha ya ulimwenguni, biashara imevundika, biashara imekuwa ngumu, biashara imekuwa ghali, maisha yamekuwa magumu. Ibada, ukimuuliza, je, ibada kwako wewe ni ngumu? Ibada kwako wewe ni nyepesi? Ibada kwako wewe ni kipenzi? Ibada kwako wewe ni kipumbazi? Ibada kwako wewe ni kiliwazi? Ye hayuko hapo, ye yuko hapa kutaka maisha ya duniani. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambiaje? Bal tuthiruna alhayata dunya. Tatizo ulimwengu twautaka sana, na uhakika wal akhiratu khairun wa abqa. Akhira ndio yatakiwa iweko sana, akhira ndo mtu atakayeshtaki sana, akhira mtu ndo atakayelalamikie sana. Na ndio kuna watu Mwenyezi Mungu ametuelezea katika Qur'ani kwa kuwa kesho watakuja lalamika wakasema, ya laitani qaddamtu lihayati, natamani kama na mimi nilifanya kitu katika future yangu, kwa maisha ya mustakbali wangu, maisha ya mbeleni. Nani anayefikiria maisha ya mbeleni? Nani anayejipangilia maisha ya mbeleni? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliwauliza maswahaba, ayyukum malu warathatihi ahabu ilayhi min mali, nani katika nyinyi apenda mali ya mrithi wake, warithi watakao kukurithi wewe kuliko mali yako wewe mwenyewe? Yani mali utakao kuachia watu na mali utakao kuyatumia wewe, nani anawapenda mali gani katika hayo mawili? Maswahaba wakamjibu, ya Rasulullah, kila mmoja katika sisi apenda ile mali atakao kutumia yeye, mali yake. Yani mimi napenda mali yangu kuliko mali nitakao kuachia, kama ni watoto, ni mke, ni nani, ni nani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mali yako wewe wayajua ni au uliwahi kutoa sadaka? Mali yoyote umewahi kutoa sadaka, hayo ni yako, na sadaka yenyewe ikawa innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Lakini chochote ambacho kwamba bado hujakitumia, au labistahu fa ablaita, umevaa ikamalizika, hii kanzu siwezi fai kuhesabu ni yangu hivi sasa, roho ikitoka watoto wana haki nayo. Hii kofia roho ikitoka watoto wana haki nayo. Chochote kile ambacho kwamba bado chaweza kutumika si chako. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuwekea wazi katika Qur'ani, ma indakum yanfad, chochote uliokuwa nacho wewe kitakwisha, kitamalizika. Maadamu hujakipeleka kwa Mwenyezi Mungu, hicho kuwa na hakika nacho kitakwisha. Iko siku itakuwa si chako, iko siku kitakuwa hakinasibishwi tena na wewe. Lakini uelewe hakika ya mambo, wama indallahi baqin, chochote unachokipeleka kwa Mwenyezi Mungu, unachokifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hicho ndicho kitakachobakia. Sasa mshairi asema, e mwenye kushtakia hamu ya maisha, wadhiqiha, na dhiki ya maisha, abshir, tukua bishara, hakuna dhiki yenye kudumu. Mwenyezi Mungu aliweka mauti. Mauti humaliza dhiki ya mwenye dhiki. Yoyote yule mwenye dhiki, dhiki yake humalizika kwa mauti. Mauti humaliza furaha kwa mwenye furaha. Yoyote mtu umemwona acheka nini na nini, akishakufa hakuna tena yale yale yaliyokuwa hapa, siyo tena mengine. Kama furaha itaanza furaha ya uhakika, kama dhiki hapo ndo itaanza dhiki ya hakika. Mauti humaliza ubaya wa mwenye mabaya. Mauti humaliza uzuri wa mwenye uzuri. Wewe jioneshe mzuri, jione handsome, jione hakuna kama wewe, lakini kwa kufa khalas, uzuri wako wote khalas. Siku ya pili hakuna weza kukuangalia, hakuna tamanio tena. Yule ambaye kwamba mtu alikuwa akisema nampenda, akismile basi akikuangalia basi akifungua macho anaenda kamfungue macho sasa. Amekufa siku ya pili tu, nenda kamwangalia na upate mtihani, amewekwa na kwenye mochori, amewekwa kwenye barafu. Subhanallah, ndio khalas, kubadilika kubadilika. Subhanallah, mwanadamu. Sayyidina Ali bin Abi Talib alimwambia mtu alikuja akataka wasia kwake yeye, akamwandikia ule wasia, akamwambia mimi nimekuja nataka wasia wa kuniambia niishi namna hii, wewe umekuwa unaandikia masala ya kufa kufa kufa. Akasema subhanallah, mwanadamu hakuna kitu anachokichukia kama kuelezewa hali ya kufa. Mwambia wewe ni awaluka nutfatun madhira, mwanzo wako wewe ni maji machafu. Hakuna hata mmoja aweza kuchukua ile manii yake akakaa akaangalia, huyu ndio mimi huyu, we. Na akikuingia waona haya, yakikutoka waona haya, utaki mtu akuone. Sasa kuone usimwewe. Yatishia, haipendezi. Sasa kwa nini una kiburi wewe? Kwa nini wajigamba? Awaluka nutfatun, mwanzo wako wewe ni maji machafu. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani saa nyingine hata hayataji, na akiyataja huyataja kwa jina mimma mahin, maji matevu, maji yasiokuwa na thamani. Saa nyingine hata hayataji, hukwambia kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun, tumewaumba kwa hayo wanayojua wao. Hayo wanayojua yapi? Hayo nyinyi mwenyewe mwajua, hata kutaja staki, maana hata si mazuri kuyataja. Hakuna mtu aweza kusimama, hey, mimi ni manii. Mbona ujigambe? Sema mimi kina fulani, wewe kina fulani, wewe maniwe.
Unajua wewe asili yako? Wewe mani wewe? Mimi kina fulani bwana, bin fulani bwana. Sisi ndio wenyewe bwana. Sisi min baladina hadha khasa. Sisi ndo akina alwatan. Wewe mani? Wewe mani? Lakini mwanadamu kisha akasemaje? Wa akhiruka jifatun qadhira, mwisho wako ni mfo wenye harufu mbaya. Hakuna kitu kinachonuka vibaya zaidi ya mwanadamu, subhanallah, kwa sababu hakuna kitu chenye jeuri kama mwanadamu. Hakuna, lau kukawekwa kila aina wanyama na mwanadamu kisha walokufa yani wakatukuliwa, basi harufu ya mwanadamu itashinda harufu ya hayawani wote wale kwa kunuka vibaya. Unuka sana mwanadamu. Ki mwanadamu wana kiburi, usahau, hujisahau. Sasa Sayyidina Ali bin Abi Talib akataka kumnasihi huyo, na hakuna nasaha nzuri kama mtu kumkumbusha kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akwambia abshir farabbuka qad abana almanhaja, tukua bishara we mwenye dhiki, tukua bishara we mwenye matatizo. Mwenyezi Mungu ashaweka wazi njia ya kutoka kwenye matatizo. Hakuna njia ila njia aliyoiweka Mwenyezi Mungu. Ukiona una dhiki, ukiona una shida, jitazame katika hili suluhisho aliloliweka Mwenyezi Mungu. Je, wewe walifuata namna gani? Bila njia hii hakuna. Haiwezekani mtu akawa na furaha bila kupitia njia hii. Ni urongo, si furaha ya kweli. Furaha ya kweli ni ile wakati ukiwa wewe peke yako utainua mikono, alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi neema hii. Lakini mbele za watu kuwacheka cheka, lakini kuna watu ukiona mbele za watu wanajigamba, lakini akishakuwa peke yake miskini, anafikiria yale mabaya aliyoyafanya, anafikiria maovu aliyoyafanya, akikumbuka na akhera atakayokwenda kuzinganga atakazokuzipata, ima kwa kudhulumu watu, ima kwa kuchukua haki za watu, ima kwa kuwanyang'anya watu, ima kwa kuwapokonya watu, akosa raha, akosa usingizi. Lakini wewe juu la dhiki, hujui utakula wapi chembe cha Waswahili, wali deni mtuzi kardha, hujui utakula wapi. Lakini pale ukilala, alhamdulillah, nalala, sikumnyang'anya mtu, sikumpokonya mtu, sikumdhulumu mtu, sikumvunjia heshima mtu, sikumvunjia adabu mtu, sijamkosea mtu, sijamsengenya mtu. Usingizi makini, walala bukhair wa 50 fi qararin makin. Sasa asema ukitaka kujua, asema man yattaqi rahmana jalla jalaluhu, yoyote atakaye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu min kulli dhiqin makhraja, Mungu humjalia katika kila dhiki akapata njia. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Kwa nini? Inna Allaha balighun amra au inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, mipangilio. Khalas, hakuna njia ya kukutoa kwenye dhiki kama taqwa Allah. Ibn Abbas asema law intabaqatil ardhu wasamawat, lau mbingu na ardhi zitashikana, mbingu ile iteremshwe, sawa, sio sakafu, mbingu aswa ije papa kwenye ardhi. Lawajada man yattaqillaha minhu makhraja, yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu kwenye zile zile mbingu na ardhi zikishikana, Mungu atamtolea njia, ujiona ametoka. Wewe mtoka vipi? Takwa Allah ndio imemtoa kule kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kuna jambo kubwa kama mbingu na ardhi kushikana? Kuna dhiki kubwa kama hiyo? Wewe hivi sasa mwambiwe, haya jamanini, mlango msikitini imefungwa, haya kuna bomu zimetegwa, sakafu ije chini, kila mmoja hapa atapiga shahada, ajua hakuna ndia, no way. Lakini ule amwogopa Mwenyezi Mungu, wallah Mungu atamtolea njia. Usikie untoboa vipi? Yule alofanya kikaanguka ndo alonifanya mimi nikafanya nini? Nikatoka. Bas, ndiye peke yake ya kukutoa kwenye dhiki, kuwa karibu na ule aloiumba dhiki. Yule aloijalia dhiki ni sababu.
Na hauwezi kuwa wewe unataka Allah uwe na dhiki. Ukijiona wewe muogopa Mwenyezi Mungu na bado na dhiki, hujamuogopa. Hazipambani vitu viwili, takwa Allah na dhiki hazipambani. Haiwezi mtu yamuogopa Mwenyezi Mungu alafu ana dhiki. Haiwezi mtu ana dhiki alafu aseme mimi namuogopa. Lazima hichi kikiweko hichi chaondoka. Ukiwa na takwa Allah khalas, hakuna dhiki. Ukiwa na dhiki takwa imepungua. Ndio yule bwana mmoja asema, mimi nikimkosea Mwenyezi Mungu hujua kwamba mimi nimemkosea hata kupitia wanyama wangu. Hata yule farasi huwa siye tena, yule farasi wangu anasikia. Hata lile gari ninalolipanda lazima litaniletea mikosi mikosi namna hii. Nilikuwa nikizoea nikipiga start, lakini sasa kwa nini? Kuna jambo mimi nimemkosea Mungu. Anajua hata kwa vile vitu vyake vya kikawaida. Yajua kwamba hapa mimi sijafanya kuna mistake fulani nimekosa. Lakini sisi kwa kuwa hatuna takwa Allah waweza kukosea siku zote. Na ajabu sasa wasomogopa Mwenyezi Mungu akipatikana na jambo maasidi wamekuwa wingi. Yani yeye hafai kuteguka, yeye hafai kupaliwa, yeye hafai kusikia, hafai kupata mbu akamuuma. Yani akipambana na jambo lolote ni hasidi. Si kuwa yeye amemkosea Mungu, ni mahasidi. Yani wewe kama mtume hufai kupata mitihani. Ukipata mitihani si kwa una madhambi, ni mahasidi. La ilaha illallah. Watu walikuwa wanapopatikana na jambo lolote kinyume na kitwabia, huketi akajifikiria mara kumi kumi, kitu gani mimi? Labda yule mtu mimi nimemwangalia kwa kumdharau, labda nimemfikiria mtu mabaya, nimemdhania mtu dhana mbaya, ndio Mwenyezi Mungu yanitesa. Yani anajirudi nafsi yake kuangalia kosa gani mimi nimemkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu la yanzilu bala'un minas samai illa bidhambin, hakuna tatizo literemkao kutoka mbinguni ila sababu kubwa ni dhambi. Wala yarfa'u albala illa bitauba, hakuna inaoondosha tatizo ila kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Mbona mimi kila nikifanya biashara napata hasara? Kuna kosa wapi? Sio jirani yangu ndo amefungua, la, kwa sababu cha huyu hakiji kwako na cha kwako hakendi. Kwa nini huyu awe pingamizi yako? Ni wewe tazama, kuna jambo gani wamkosea Mola wako mpaka ikawa ni sababu sasa wateja hawaingii kwako. Lakini ujamaa tena. Kuna mmoja siku moja anambia kuna jirani yangu dukani kila akija asubuhi hunyunyiza maji. Kamwambia wewe tia mpira swa. Yeye kama unyunyiza wewe osha. Maana yake siku hizi wana biashara yangu haendi. Umeona? Hakai akajifikiria, kwa nini siku hizi gari zangu watu hawazipandi? Kwa nini siku hizi gari zangu zaharibika haribika? Na mmemkosea nini Mola wangu? Kwa nini nyumba yangu haipati wapangishaji? Yasema, ni yule aliingia akitoka kanambia nitakuonesha. Kwani wewe mambo wajua yapelekwa na Mungu, yapelekwa na mwanadamu? Imani yako wewe iko wapi? Kwa nini muogope kiumbe akutishie na wewe ukaogopa? Usimwogope yeye Allah jalla jalalu, ambaye yeye ndo anayepelekesha kila kitu. Kwa nini siku hizi nikipeleka chakula hurudi chote, hakinunuliwi chote? Kwa nini siku hizi, kwa nini rudi wewe na nafsi yako, keti. Una tatizo gani kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Lazima kuna upungufu fulani, lakini kwa kuwa hutaki kuidhania nafsi yako mabaya, wewe wajiona mimi mwema. Pengine swala unayoiswali huiswali sawa sawa, pengine sadaka unaitoa huna nia nzuri ndani yake. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka. Na Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asema Mwenyezi Mungu ana ghera na awapendao huwapa matatizo ili warudi kwao, warudi kwake yeye Mwenyezi Mungu. Kama sisi tunavyokuwa na ghera na wagonjwa wetu tukawakataza, babako ataka chai, ntilie sukari. Baba usile, usitie sukari, wewe una sukari. Kwani wewe humpendi babako? Lakini wajua ukimtilia sukari utamfanya nini? Utamuua. Baba ana pressure, ukimtilia chumvi utamuua. Sasa wewe wamprotect mzazi wako au mpenzi wako kwa kumkataza kitu, si maana kuwa humpendi, wamchukia kwa maana ya mapenzi. Na ndio Mwenyezi Mungu akuletea mitihani kwa maana mapenzi. Asa ufanye nini?
Urudi kwake. Lakini wewe bado mwambia Mungu sirudi, hapo hapo ya homo la ilaha illallah. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna kitu ambacho peke yake cha kututoa katika dhiki tunaoishtakia ya ulimwengu ila kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudini kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na haswa haya masiku yalobakia, kila mmoja ajiwekee hisabu, arudi kwa Mola wake aombe msamaha, hasa Mwenyezi Mungu atukubalie insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.